Kota tukiachwa unatukumbatia wewe, unatupenda, hakuna kama wewe. Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, mume wa wajane, baba wa yatima, tukisukuma mbali unatuvuta karibu, tukilia unatufuta machozi. Hivyo Mungu ndivyo ulivyo. Wewe si kama wale, wewe si kama wale wakiona tunapigwa wanatushindilia mawe, lakini wewe ni upole, umetukusanya. Haleluya, haleluya. Wacha nikae kwako, wacha niishi kwako, wacha nibaki na wewe tu, wacha nibaki na wewe, wacha nibaki na wewe. Ndivyo Mungu ulivyo.
Mimi sina jambo la kunena kuhusu huduma ya mtumishi wa Mungu Rose Muhando, sababu mwanafunzi atasema nini juu ya mwalimu wake? Urafiki alio nao na Mungu, agano alio nayo na Mungu. Ombi langu ni kwamba huduma yake izidi kutujenga sisi wengine. Kuna watoto wa kiroho kwake ambao wanajifunza kwake, kuogopa Mungu kwake, kusimama imara kwake na kumtumikia Mungu kwa miaka mingi bila kuchoka na kuvumilia mawimbi kwake. Naamini Mungu atampa wajukuu wa kiroho. Naamini tayari ako nao wale ambao wanasema yule ni nyanya yetu kiroho, na Mungu atampa vitukuu kiroho, na Kristo amemwekea taji lake siku yake. Siku Kristo akigawa taji, naye Kristo atamwambia, mwanangu uliyefanya kazi vyema, njoo. Miaka hiyo yote umeishi duniani mpaka uzeeni, hiyo ni miaka mingi sana ijayo. Sababu namwamini Mungu ya kwamba atamweka hai kwa miaka mingi. Na taa yake izidi kung'aa miaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Mumezaa, lakini naamini kwa kiwango fulani wakati mwingine tunakosa kujua tumezaa kina nani. Ninawaomba tu kwa unyenyekevu, na kama nitakukosea unisamehe. Mungu atujalie neema ya kutunza kila ambacho tuko nacho. Wale ambao ametupa wako katikati yetu, Mungu atujalie neema tuwatunze. Wakati mwingine hao watumishi wa Mungu wanapopitia mapito makali tunawatupia mawe. Huwa ninauliza, nani msafi awe wa kwanza wa kutupa mawe? Wewe unayeongea juu ya mwenzako jinsi alivyo mbaya, tukichunguza maisha yako hatutapata kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Nena juu ya mwenzako kwa yale ambayo umesikia. Wewe tukichunguza ya kwako tutakosa kasoro kweli? Na kwa vile hujulikani sana, hakuna mtu anajua kasoro yako. Lakini wale waliotulisha, wale ambao wanatulisha neno la Mungu, nyimbo, Injili, tunawapenda na unafiki, tunakuwa wa kwanza wa kuwatupia mawe. Naomba tuwe na upendo wa kweli. Tunazaa, tunanyonyesha, tunasomesha, alafu tunachukua mawe tunawatupa. Mimi sijui wazo lako, sijui fikra zako. Wakati dadangu Rose Mhando alikuwa mgonjwa, waliomcheka akiombewa, akipona ni wengi tu, na ni watumishi wa Mungu na wameokoka. Si ni kweli? Lakini ni kweli, lakini unajiuliza, angekufa ingekufurahisha? Kama kawaida yake yeye anaogopa Mungu, akijua Mungu ako hapo ataenda hapo. Nadhani ndiye inamfanya anaishi miaka mingi sana. Nani msafi awe wa kwanza wa kutupa mawe? Na mwenzako akiumia wamuua? Wewe unayehukumu, na Mungu angekuhukumu sawia na tabia zako. Tuwe na roho ya kuponya, roho ya kufajiri, fariji, samahani. Mungu anajua kila mmoja na taji lake. Hivi sasa ukiona aliyekuimbia ukabarikiwa, ukacheza, ukaokoka tena, akipitia mapito